Unajua kuna watoto wewe.
Hiyo sehemu mbili.
Lazima hiyo sehemu mbili unawe na maji, Githurai na Kayole, sawa eh?
Sawa.
Kumbe kuanzia leo ukienda haja utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Na watu wa ploti wakikuona unaenda kwa haja unabeba maji, watadhani umekuwa dini gani?
Nasema ni Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Ndio.
Na unabakia nini huko brother?
Nimesema sijakataa, lakini mimi nasema na najipanga kuingia maji sababu moja ni
Unajipanga kabisa. Katika Uislamu hakuna kulazimishwa. Asante. Haya, tulia dakika mbili, mtoka.
Chukua maswali, maswali nje.
Haya, Sheikh Mdodo naye sijui ameenda wapi. Ehe, kama umesema wanakuita nani?
Wewe chukua maswali endelee.
Mwangi.
Mwangi aniyeje takuo Ngugi.
Eh,
Ehe,
aha.
uko na swali Mwangi? Oko we na kĩũria ũngĩenda kũũria Ithĩramu, tondũ Ithĩramu nĩyo dini ya ma na nĩyo dini ya Agĩkũyũ a tene, ti athĩu. Agĩkũyũ arĩa a tene
Onao matirĩ na thĩna, matirĩ na thĩna.
marĩ Ithĩramu. Ĩni.
Ũhoro wa gũkorwo wĩ mũithĩramu, tondũ ũithĩramu nĩ ngĩũririe
Aha. Ĩĩ.
ndakĩrwo na wakasema
Ũithĩramu nĩ kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai.
bas, koguo Mũgĩkũyũ nĩenyihirie.
Eh. Mũgĩkũyũ wa tene nĩenyihĩtie, ti wa rĩu.
Aca, ndauga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ o hau ũrauga o mbere, Gĩkũyũ mwenyewe no wenyihirie.
Aha. Ĩni kwĩ Ngai, kwĩ watho wa Ngai.
Koguo ciana ciake,
Ciana ciake nĩ ciaregire kwĩnyihia tondũ Mũgĩkũyũ ndĩhanyũkĩte.
aca, nĩwahanyũka mũno, nĩwahanyũka. Ndakwĩra he Gĩkũyũ na kũrĩ Agĩkũyũ, na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ no tũtirĩ Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩ ithe witũ.
Na mĩtugo ĩrĩa aheirwo nĩ Ngai rĩ, twagĩrĩire kũrũmĩrĩra kana tũrege kũrũmĩrĩra?
Rĩu twagĩrĩire kũrũmĩrĩra tondũ nĩerirwo atĩrĩrĩ, na wonie ciana ciaku njĩra ĩrĩa marĩrũmagĩrĩra ngũrutĩte.
Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ na kĩrĩra kĩrĩa arutĩtwo rĩ, kĩgongona nĩ kĩrĩ gĩatongorio nĩ mũtumia kana mũndũ mũka?
Nĩ ũndũ hau hatangĩokire, hatirĩ hoka ũguo.
Hatirĩ heka atĩa? Na thĩinĩ wa Ũithĩramu arũme nĩo matongoragia kĩgongona, no thĩinĩ wa ciana cia Gĩkũyũ arĩa mokire tũrona nginya bishop atumia na kĩna nĩ maratongoria kĩgongona.
Nĩguo,
Koguo nĩ meherire thĩinĩ wa kĩrĩra, na nĩkĩo tũrauga tũcokie rũĩ mũkaro, tũcoke ikinya harĩa twetereire ikinya.
nĩguo.
Wanyita? Mũthũngũ oka erire Mũgĩkũyũ ahikagie mũtumia ũmwe, no ithe witũ nĩetĩkĩrĩtie athuri arĩa ake ciana ciake makahikagia atumia erĩ kana atatũ kana kĩ
O ũrĩa angĩhota tuoneka
kũringana na ũhoti wao. No mũthũngũ oka agĩkĩra watho wake na akĩra mũndũ na mũtumia ũyũ.
ũmwe
Koguo mũtumia ũcio ũngĩkorwo ndangĩciara, Ngai nĩamũtuĩte thata, koguo we ũgũtũra ũtarĩ cia kana ũthiĩ ũkagane nakuo na waganu Ngai nĩakananĩtie.
ũgũtũra ũtarĩ ciana na kũu nja nĩ ma.
Sasa kuwa Muislamu, Uislamu ndio dini ya kila kabila ambayo zilikuwa Kenya, zilikuwa duniani kabla ya mzungu hajakuja kuwatoa katika Uislamu kuwapeleka katika dini zake.
Na sasa ndio hiyo nakuambia sasa, kama lugha ya Kiarabu inasema kuwa Muislamu ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, basi sisi tulinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na tunajua sheria. Yule aliyevunja ndio anaambia katika Banu Israeli, nimetumwa, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Asante.
Waliopotea
Huyo ni Yesu mtoto wa Mariamu, ametumwa kwa Waisraeli. Nani sasa alitumwa kwa Wakikuyu?
haya.
Ambaye ameletewa watu wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa sasa kwa Wakikuyu. Qur'ani 25:51 baba. 25:51.
25:51.
51. Alafu Sheikh Mdolo sijui ameenda wapi. Sasa enda beteni.
25:51.
Ehe. Safiri.
25:51.
Sasa huyu ndiye aliletwa kwa sababu ya Wakikuyu, Wajaluo na kabila zote. Shida ambayo tuko nayo sana sana wa Afrika, hatukufuata sheria za Mungu, tulifuata sheria za mtu mweupe. Alipokuja na sheria yake, tukaichukua tukaacha sheria za Mungu. Ndio unasikia hata mwanamke anakuambia my dress my choice.
Hakuna kitu kama hiyo kwa Mungu. Mungu anapeana sheria mpaka ya mwanamke kuvaa, ya mwanaume kuvaa. Huwezi vaa unavyotaka wewe, vyenye wewe hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka wewe. Unaabudu Mungu namna Mungu anavyotaka yeye aabudiwe, sio wewe utunge ibada zako. Hapana. Sikiza habari wewe.
Inasema, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
Naam. Aha. Na kama tungetaka tungepeleka kila mji mwonyaji wao. Murang'a kungeletwa mwonyaji, kila sehemu mwonyaji. Ehe.
lakini tumemleta Nabii Muhammad alaihi wasallam kwa watu wote
Lakini sallallahu alaihi wasallam, ehe, Wakikuyu, Wajaluo, kila kabila wameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndio naona tunatumia lugha ya Kiarabu katika ibada. Sio kwamba ukiabudu Mungu na Kikuyu hatasikia, sio kwamba ukiabudu Mungu na Kijaluo hatasikia. Atasikia, Mungu anasikia lugha zote, lakini tumeifanya unique lugha ya Kiarabu kwa sababu ni kabila nyingi zinapatana ndani ya msikiti, ili wana communicate na wanaelewana kile wanachokisema. Ukitoka hapo unaweza ukaabudu Mungu na lugha yako, ukitembea unamuomba Mungu na lugha yako anasikia. Lakini ukiingia kwa msikiti tunatumia unique language ili kila mtu afahamu kinachoendelea katika ibada. The microphone.
Anasema turudie haya, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, la kila mji mwonyaji wao,
Rudia. Ehe. Na ehe.
kila mji mwonyaji wao.
Yaani kila mji angeletewa mwonyaji wake. Hapa Kayole mwonyaji wao angeletwa nabii wa Kayole, angeletwa nabii wa Kiambu, nabii wa kila mahali. Mungu angetaka angefanya hivyo. Ehe.
Lakini
Eh. Ehe.
pole, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Ehe. Muhammad ndio ameletwa kwa watu wote, Wakikuyu, Wajaluo, watu wote waabudu Mungu mmoja, kama vile wazee wetu walikuwa na hiyo imani ya Mungu mmoja. Hakuja kusema Mungu ni watatu, alifuata bado ile imani. Wazee walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na Mungu hakuwa na mtoto. Microphone.
Anaye
Hiyo ndio ujumbe ambao tumeuleta hapa, kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio nabii wa mwisho.
Hebu nipigiwe kitabu cha Yeremia 6:16.
6:16 Yeremia
mambo ya Yeremia 6:16.
16. Naam, safiri katika hizo nyanja.
Haya naye baba, mambo ya Yeremia
Hebu niwaone Wakristo ambao wamefika kwa mkutano wa leo. Wakristo. Wakristo. Ehe. Owe hau uhurukite uroko uguo no menye Uithiramu niyo dini ya ma. Aya. Wakristo.
kabisa kabisa,
Kakangu wa Maniu, nisalimie brother. Salimie brother. Huyu wa Maniu wanaita Red Devil. Wewe umesaa silimu, njoo hapa nyuma kidogo.
akae na Waislamu huko.
Kaa pale na Waislamu wewe saa silimu.
Waislamu wako wapi?
Pumzika hapa brother. Ah, nimekuita tu pumzika hapa usio na wasi. Amsomee Yeremia 6:10.
6:16 mambo ya Yeremia inasema, Bwana asema hivi,
Shemdodo sijui kaelekea namna gani. Ehe.
Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi,
simameni katika njia kuu,
na ndio unaona tumesimama katika njia kuu ndio hii. Ehe.
mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani,
Tulia mkaone, watu wanakuja wanaona, tena mkaulize, watu wanakuja wanauliza. Ndio hiyo Yeremia anatuambia tufanye hii kazi. Malizia.
iwapi njia iliyo njema,
Sikiza, iwapi njia iliyo njema? Ndio tunakwambia njia iliyo njema ni Uislamu. Malizia.
mkaende katika hiyo,
Sikiza, mkaenda katika hiyo njia iliyo njema,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
na nyinyi mtakuwa na katika raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema hatutaki,
Ehe. Watu wengi wanakataa ukweli, tunawaambia Uislamu ndio ukweli, wanakataa. Mpe mic.
hatutaki, wakaenda katika njia hiyo.
Ehe. Mpe mic. Namba brother.
Sasa umesikia, turudi katika kwenye
Wenyewe ndio Uislamu sasa
njia ndio Uislamu.
kabisa, ambao ndio Uislamu. Ehe.
Nakuambia kutoka kitambo mababu zetu ni nini? Ni Muislamu.
Kabisa.
Sasa kwa hivyo mimi nafaa kurejea kwa njia ya babu wanionyeshe njia ndio hii.
Babu naye hayuko saa 6 ndio 26 Qur'ani.
Sasa kama hayupo, sasa na mimi nitasema pia hata Muhammad ni babu.
Sikiza sasa.
Kweli si kweli?
Kabisa.
Na kama ni babu hata yeye hayupo.
Kabisa, lakini kile kiko ni Qur'ani 626 Qur'ani kabisa.
626 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sikiza habari sasa.
Allahu akbar. Qur'ani iko baba, hata kama mtume hayuko.
Ehe.
Allahu akbar. Qur'ani imebaki.
Qur'ani iko na maneno ya Mwenyezi Mungu.
626 inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Sikiza sasa. Ehe. Na njĩra ĩno ya ũithĩramu rĩ,
ndio njia ya Mola wako,
nĩyo njĩra ĩrĩa ya Ngai waku.
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona.
Kwa Kikuyu
Ukiwa tajiri uwe maskini, ukikufa unazikwa na kitambaa nyeupe. Hakuna tajiri azikwe na suti, maskini azikwe hivi. Hapana. Uislamu inaweka watu wote katika level moja. Ukienda msikitini upate gavana amekuja, anakaa nyuma kama amechelewa. Hakuna uambiwa tuwe toka mbele, gavana akuje mbele. Mtu mahali amepata. Yaani Uislamu haina kufepa mtu yoyote, watu wote wamewekwa level moja na Uislamu. Ndio dini peke yake imeweka watu katika level moja, na hakuna siasa kwa msikiti. Wewe kama ni mwanasiasa, piga siasa yako nje. Yaani Uislamu inaweka pale, ukiingia ni kuabudu Mungu peke yake, hakuna mambo zingine. Yaani Uislamu imeweka sawa kila kitu. Mpe mike niende kwa huyu mwingine.
Anayo
Mimi hata sina shida na hapo, sababu mahali Mwenyezi Mungu yupo, zungumzia ya Mungu, wacha kuja kuzungumzia mambo yako, sababu wewe ni sisi ni viumbe na viumbe vyote kuna sheria ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Kabisa. Sio kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo kuja kusema 1 2 3 sijui Wakristo wanaenda pale, huyu sijui ndiye atakuwa mkubwa, anaonekana kuwa na pesa, sijui ako namna gani, pia hamna hiyo.
Katika Uislamu hiyo hakuna. Watu wote wanawekwa level moja.
Basi katika
Ukikufa ukiwa tajiri na wewe ni gavana, unafungwa na kitambaa nyeupe, alafu unasafirishwa na kitu inaitwa jeneza. Hiyo jeneza ndio itabeba maskini, ndio itabeba tajiri.
tulia tulia,
Naam baba.
na ukasikia Wakikuyu hawakuwa na hiyo. Una mali mingi, una nini, sheria ni ufuate Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Na kufuata Mwenyezi Mungu ni kuwa Muislamu. You don't have any option.
Sasa basi ni Waislamu kulingana na sasa lugha ya Kiarabu inasema nini?
Na Waislamu kabisa.
Ni Waislamu. Na sisi tunasema namna gani? Kwĩnyihia mbere ya Ngai.
Kwĩnyihia kũrĩ mbere ya Ngai na no mũhaka wĩtĩkie Ngai ũcio nĩ Ngai ũmwe ndaciaraga na ndaciarirwo.
Ũcio rĩu nĩguo mokire makiuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa maguka na Bibilia ĩno atĩ Bibilia ĩrauga nĩ Ngai nĩaciarire.
Bibilia ĩrauga Ngai nĩ aciarire.
Aa, amba ũtige. Bibilia ĩkiuga Ngai nĩaciarire.
Ĩni, na Ngai ndaciaraga.
Maroka gũbundithania Gĩkũyũ-inĩ ũguo kũrĩa guka
Koguo makĩruta maguka aitũ kũrĩ Waithĩramu.
amba ũtige moka kũmera tondũ nĩo moka na ũhoro mũgeni magĩkĩrwo atĩrĩrĩ, tũtiũĩ Ngai wa gũciara. Basi, na Ngai ndaciarire, na Ngai ndarioneka, na Ngai ndarĩ nyina kana ithe.
Na ndaciarirwo.
Ngai nĩ ũcio ũcio ũrĩa ũrĩa ũtũmaga mbura yure, ũrĩa ũrĩikũrũkagia riũa, ũrĩa ũrehaga ũtukũ, nĩwe ũcio.
Asante sana.
Rĩu kuma hau ĩ, ĩgĩũka mbara rĩrĩa maugire ũguo, mauga ũguo makiuga atĩ nĩaciarire ĩ, makĩrwo kũu tũtiũĩ. Na andũ aya nĩo marathirwo nĩ mũgo wa kĩbirũ, nĩ magoka.
Nĩ magoka. Na akĩmera mũtikanoe kĩgongona kĩao.
Ehe,
No muoe maũndũ marĩa mega magoka namo, no kĩgongona kĩao mũtikaneke atĩa?
ti kĩgongona, hatirĩ kĩgongona. Merirwo maũndũ marĩa magoka namo ĩ, mũkarora marĩa mega, no mũtikanaume thĩinĩ wa maũndũ marĩa manyu mega. Meragwo kĩ? Ndũkanaume thĩinĩ wa Ngai.
Ndũkanaume thĩinĩ wa Ngai.
Njĩra nĩyo.
Nĩ njĩra ĩmwe.
Koguo ndũkanauge Ngai nĩaciarirwo, anga nĩonekire, anga nĩathire nakũ. Rĩrĩa maugire ũguo ĩkĩambĩrĩria mbara, o ta ũrĩa mahũrire Stefano, Matendo 7:55 ĩyo wathoma.
Asante, mpe huyu microphone. Huyu imani yake ni Muislamu, ni shahada tu hajatamka.
ni shahada amebakisha.
Yaani ameeleza Uislamu yote, anasema wale walikuja wakatoa wazee wetu wakawafundisha Mungu anazaa na nini. Wazee walipokataa wakapigwa, watoto wakachukuliwa wakapelekwa shule wakafundishwa. Sasa hiyo watoto wakaja wakakapcha ile, wakaacha ile imani ya kweli, na ndio hivyo dunia iliyofanya, halafu ikaongozwa. Mpe huyu wa mwisho, Sheikh Mdono aliingia mitini, mpe huyu wa mwisho
Haya,
tusikie swali yake, alafu kuna mwingine pale nyuma. Ehe, kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Ogushi.
Okushi. Asante, ubarikiwe. Muislamu Kristo?
Yaani Mkristo.
Kristo. Asante, ubarikiwe. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Waislamu tunafundisha Mungu ni mmoja, tunafundisha watu wakienda kwa choo watumie maji kwa sababu ndio usafi, wala hatufichi, tunaambia watu ile ukweli, na dini peke yake ambayo Mungu ameiridhia ni Uislamu, ndio tunawatangazia watu. Je, ungekuwa na swali ujiunge uwe Muislamu, uwe unaabudu Mungu kwa msikiti?
Ngoja niulize tu swali.
Uliza.
Vile mwalimu alikuwa anafunza hapo, alitupea kitabu fulani, sijui Luke 4 kuanzia 14 ikatangaza mpaka sinagogi, inamaanisha msikiti, tukisomewa kutoka kwa kitabu.
Naam baba. Ehe. Kabisa. Ehe.
Alafu akaja akatuambia kutoka kwa Exodus, Kutoka, akatusomea mahali sijui nimesahau, akasema Musa alicheza karata.
Na sio kucheza karata, alifanya karata.
Alifanya karata, alifanya karata.
Karata? Karaka. Kuna kitu inaitwa karaka. Karaka, kuna tofauti ya karata na karaka.
Oh, hapa mimi sikuelewa basi.
Pole lakini.
Nilisikia alisema karata.
Karata.
Sasa nilikuwa nataka niulize karata, mbona tu kuelezewa hiyo?
Karata. Oh, karata ni haramu. Kufanya karata hizo nini zote ni haramu.
Na kama sawa. Na kama sinagogi ulinisomea hii karaka, mbona kunisomea nijue maana yake ni nini?
Oh.
Hiyo tu.
Ulikuwa unataka kujua maana ya karaka.
Ya hiyo karaka.
Haya, Ustadh Sheikh
Ustadh Sheikh Ndolo.
Idris Shemdolo anauliza karaka maana yake nini? Alikuwa nadhani ni karata, yaani karata ile pata potea. Sasa anataka ajue hii karaka maana yake nini? Na kuna bwana mwingine yuko pale nyuma wa shati ya white, naye naona kuna swali. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe maiki ndugu yangu.
Anayo
Hebu pishaneni mzee wetu kidogo, mpishe huyo bwana akae hapo katikati. Sogea hapo uone maandiko ndugu yangu. Unayo maiki kaka?
Ninayo.
Kwanza nakupongeza.
Shukrani.
Baada ya kusikia kitu ambacho hujawahi kukisikia maisha yako, ukasema siwezi ondoka na siwezi waachia Waislamu waondoke bila kulielewa hili.
Ndio.
Lakini tofauti sasa, ulisikia neno karata badala ya neno karaka, ukasema mimi mbona sijaisikia karata katika Biblia? Leo Waislamu mbona wana mapya neno karata wametoa wapi? Kwa bahati mbaya ndio wewe ulisikiliza vibaya. 4:8 Kutoka 34:8 Kutoka,
34:8 Kutoka.
ndiyo hapo kwa karaka, sio karata.
Bali tukurudisha hapo hapa Kutoka. Hapa tu.
Maana mwingine pia asisikilize kareti, maana isije karata ikawa kareti. Sikiliza vizuri hapo, twende.
34:8. Haya.
Aha, ndiyo 34:8 Kutoka,
Inasema 34 hii sawa? Na hii Kutoka sawa? Haya. Inasema
ndiyo upepo hapo, ashikilie mmoja. Ehe, Musa akafanyaje?
inasema Musa akafanya karaka.
Ndiyo. Ehe, mpe kwanza hapo, neno linasemaje?
Karaka.
Sio karata eh? Asante. Kwa hiyo wewe ndio umesikiza vibaya. Sasa kwa mfano, wewe neno karata unalijua ama hulijui?
Mimi niko najua, nimedhani ni karata na najua ni haramu.
Karata sasa ni karaka. Sasa tatizo lako neno karaka hulifahamu, si ndio?
Nifahamu.
Sasa katika swala imebeba nguzo zaidi ya 17. Nguzo za swala ni zaidi ya 17. Miongoni mwa nguzo hizo kuna kitendo kinaitwa rukuu. Kwa Kiarabu kinaitwa rukuu, maana yake ni kushika magoti. Sasa hili neno likaja kwa lugha ya Kiyunani, sijui Kiyunani, ikaitwa neno karaka. Kwa hiyo Musa akafanya kitendo kinachoitwa karaka, kwa Kiarabu ni kurukuu, maana yake ni kushika magoti. Teremka,
Inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake
ndiyo. Ehe. Baada ya kurukuu ama kushika magoti, akainamisha kichwa chake, ndiyo.
hata nchi, akasujudu.
Akafanyaje? Mpe sasa, umesikiza vizuri.
Ndivyo.
Baada ya kitendo hicho akaweka kichwa chake wapi? Baada ya kuweka kichwa chini akafanyaje?
Akashujudu
Akasujudu. Na muda Musa anamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Je, kusujudu Ni kitendo katika ibada ama si kitendo katika ibada?
Tendo.
Asante sana. Wewe ushawahi kumsujudia Mungu?
Ndio.
Unasujudu aje wewe? Tuonyeshe leo.
Kuinama tu bado.
Kuinama tu si kweli. Musa hakuinama tu. Kwanza kitendo alichokifanya ni kufanyaje mwanzo?
Kushika magoti,
Baada ya kushika magoti akafanyaje?
kainamisha kichwa chini.
Mpaka wapi? Tuonyeshe. Kwa sababu Uislamu ni wazi, mimi nakuonyesha. Hebu rudia andiko.
Hapana, ilikuwa ni swali, ilikuwa ni swali, ilikuwa kufanya vitendo.
Swali tunafundishana. Mpe huyo. Hebu rudia andiko ndugu yangu.
Basi usikimbie. Inasema Musa akafanya karaka,
Ndiyo. Mimi kwa sababu niko tayari kufundisha watu nashika. Musa akafanya karaka, ndiyo.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
hata nchi, akasujudu.
Unaona? Hebu mpe maiki. Mimi nimefanya kitendo hicho kwa sababu kumbe kitendo hicho cha kuweka kichwa chini tunamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwani wewe unaogopa kumsujudia Mungu? Mbona usituonyeshe?
Nilikuwa nauliza swali.
Tuonyeshe leo.
Nilikuwa nauliza swali.
Aya, alikuwa anauliza swali 22:9.
Nilikuwa nimepatana na nini na mambo nilikuwa nauliza.
Asante sana. 22:9 Ufunuo. Swali tu ameuliza.
Unatumia Biblia 22:9 inasema mambo ya ufunuo.
22:9 Ufunuo. Ndiyo. Ufunuo Yohana akasema mimi kuweka kichwa hapo hapana.
Inasema naye 22:9 naye akaniambia, usifanye hivi,
Ndiyo. 9, ndiyo. Ehe. Angalia usifanye hivi. Kwa nini?
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Ndiyo. Na wandugu zako manabii, twende.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
Ndiyo. Ehe. Mpe maiki kwanza. Je, unashika maneno ya kitabu hicho yote bila wasiwasi?
Nashika. Nashika. Bila wasiwasi.
Kitabu gani hicho?
Biblia.
Biblia. Kwa hiyo Biblia yote yaliyo ndani wewe unashika.
Nashika.
Maliza sasa tuone kama anashika.
na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
Hey. Ehe. Ndio. Wafanyeje? Mpe. Unashika maneno ya kitabu hicho? Hiyo anasema ahakikishe hajawahi iona maisha yake.
Unataka kusoma haya? Anasema anataka kusoma. Mimi nitasoma kwa kichwa, wewe utaangalia ndio.
Ama mpe. Ndio. Ehe.
Nitafanya.
Inasema naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu cha Biblia wamsujudie Mungu.
Ndio. Aha. Ehe. Teremka. Ndio. Safi. Hey. Ehe. Ya nini? Wafanyeje? Mpe tena. Unashika maneno ya kitabu hicho?
Nimeshika.
Unamsujudia Mungu?
Ni sawa.
Hebu tuonyeshe unamsujudiaje Mungu.
Si umenifunza tayari.
Mimi nimekufunza baada ya kukuonyesha. Ili nione mwalimu mwanafunzi ameelewa, itabidi afanye. Hebu tuonyeshe.
Namuonyesha na maiki.
Aya, muonyeshe na maiki.
Umesema hivi, nashika hapa goti, nainamisha kichwa chini hivi,
Ehe. Ndio, ndio. Ehe. Asante sana. Usituonee wala usimwogope mtu yeyote hapa.
sijamuogopa.
Wanaofanya kitendo hicho duniani ni watu gani?
Watu wa Mungu,
Ambao ni
Waislamu,
kumbe Waislamu wanamsujudia nani?
Mungu.
Unaonaje wewe ukawa Muislamu ukamsujudia Mungu?
Kaka hapo siwezi bado.
Huwezi kwa sababu ushiki
Amekimbia.
Kaka mwenye shati nyeupe.
Haya, tulia.
Mwenye shati nyeupe nimsalimie tu, time imeenda sana.
Mwenye shati nyeupe ako wapi?
Ako hapo nyuma.
Hapa naona watu wamekuwa wengi baba,
Kuna yule ambaye alikuja na hajashika maiki kabisa.
na wako wengi sana baba, kila mmoja wako watatu wanne hivi, wanne wanne, watano watano hivi, sio mmoja peke yake.
Tuanze yule wa shati nyeupe. Watu wanne wanne wote. Wote. Hebu mpe tumsikie.
Haya, acha nimpatie.
Kwenda kwa afadhali. Kaka, habari yako?
Sana.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe safi.
Wanakuita nani kaka?
Naitwa Chris.
Asante sana.
Yeah.
Chris, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Muislamu.
Na wewe ni Muislamu.
Yeah.
Sasa nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Uislamu unajengwa katika nguzo ngapi?
Nguzo mimi sijui, lakini nimezaliwa huko.
Unaona? Lakini umezaliwa kwa Uislamu, nguzo ufanyeje?
Nguzo sasa nilitaka nikuulize, wanisomee kitabu katika Kiislamu ni ile Safu chapter 7 Psalms chapter 7 verse 6.
Haya. Haya, nimekuelewa. Peana maiki. Haya, huyo jamaa yetu ndio vile tunasema.
Haya.
Ndugu zangu, kwa leo tunaomba tuishie hapo, lakini kesho pia akina mama wapate nafasi, ili eneo hili kesho liwe la akina mama tu. Wanaume tutaweka mabenchi yetu kule, kisha ukiwa na kamkeka kuja nako, kwa sababu ndio muhadhara unazidi kunoga. Na kesho kuna baadhi ya walimu pia watakuwa. Kwa hiyo kesho eneo hili liwe la akina mama, wanaume turudi kule. Na kama kuna maneno labda tumezungumza yamemuudhi mtu, si katika malengo yetu, tunaomba samahani. Kama kuna neno limetoka limemkwaza mtu, tunaomba samahani. Na kama kuna mahali tumepatia, si kwa elimu tuliyokuwa nayo, bali ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Tunamalizia kwa kusema subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kesho muhadhara uko kuanzia